Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza nianze kusema tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi vizuri. Cha pili ni matokeo sio mazuri kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi na tukitaka tuendelee kukimbizana na hii hali ilikuwa ni lazima tupate matokeo na tuijiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, lakini tumejaribu kutengeneza nafasi hatukufanikiwa kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo niseme tu ni sio matokeo mazuri kwa kwetu, lakini tutaendelea kwa sababu ni league. Hata hii pointi moja tuliopata sio mbaya kwa sababu bado tunakimbizana.
Game plan ya mchezo leo nadhani imefanikiwa kwa 100% kama mlivyokusudia.
Imefanikiwa kwa kiasi fulani kwa sababu tumejaribu kutengeneza nafasi lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo si lengo letu kubwa kama nilivyosema kuwa tumejaribu kutengeneza nafasi, kwa hiyo tatizo ni kuweka tu mpira kwenye net. Kwa hiyo nafikiri ni process ambayo inaendelea. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kufanyia kazi hiyo sehemu ili tupate kuingiza magoli kwa sababu sasa hivi kujilinda inaonekana tunalinda vizuri, lakini tatizo liko kwenye umaliziaji.
Mwalimu Samanda, kurudisha nyuma kidogo, mara mwisho tunafanya interview na wewe hapo ulituambia kwamba sehemu ambayo inaonekana na upungufu ni eneo la ushambuliaji. Unafikiri ukasema kwamba utaenda kufanya training karibia wiki moja na sehemu ya wanaocheza ushambuliaji. Unafikiri kile kitu ambacho ulikuwa hapa mazoezini leo umeshindwa kukitumia au kuna kitu ambacho kilikuwa katikati yake?
Kimsingi kinafanikiwa kwa sababu tunatengeneza nafasi. Tusingekuwa tunatengeneza nafasi ingekuwa ni swala lingine, lakini tunatengeneza nafasi, tatizo lipo kwenye kumalizia. Kwa hiyo mimi nafikiri labda tumekuwa tunacheza labda kwa kutaka zaidi matokeo, tunatakiwa tuwaeleze wachezaji wetu wanatakiwa kutulia kiasi fulani, ndio kitu hivyo. Utulivu ndio unaokosekana, lakini tunaendelea kufanyia kazi.
Maswali mengine? Asante sana.
Ngoma ameumia kwa kiasi gani, pengine kama umepata taarifa kidogo?
Ameumia, lakini nimeona madaktari ndo wanaenda kumwangalia chumbani kule, kwa taarifa rasmi nadhani itatoka baadaye.